Kwanza karibuni tena katika chaneli yangu, poleni. Anyway, wale ambao ni wa kitambo karibuni, na wale ambao ni wageni karibuni tena. Kwa majina mimi ni Betty Katuku Chanzi, kama vile unavyoona. Tafadhali usisahau kusubscribe, share and comment. Ni masomo ya ndoa kama kawaida, na sitaki kuongea sana kwa sababu kila mtu anaelewa nini channel yangu anafanya, na utaeleza kwa mgeni. Nataka tuongee kuhusu wakati wa kutombana pale, wakati ule wa kufanya lile tendo la ndoa, wewe na mpenzi wako mmeamua mnataka kufanya lile tendo hiyo siku, lakini kuna wale wanaume ambao mna rush kuingia katika lile shimo faster kabla ya kufanya nini, hujamtayarisha yule mwanamke. Mind you, mwanamke hisia zake huwa ziko mahali, not unless yule mwanamke yeye ndiye amekuita. Kama amekuita ama yeye ndiye amejitayarisha wa kwanza, huyo mwanamke tayari huwa ako na maji kule chini. Na muhimu nilisema, mwanamke utamu wake ni akuwe na maji pale chini. Na kama mwanamke hatakuwa na maji pale chini, then utakuwa umeenda kumuumiza. Ama unafanya tendo la ndoa lakini unamuumiza. Friction. Sasa ni nini ambao utafanya mpaka wewe mwenyewe ujue kwamba mpenzi wako yuko tayari? Huyu mwanamke wakati mkianza kufanya nini, kufanya romance, huwa kuna zile spots anakuweka, pengine atakupeleka kwa titi la kwanza, pengine atakupeleka kwa titi la pili, ama pengine atakupeleka kule chini, ama pengine hata kuna zile njia ambazo wewe mwenyewe unatakana ujue huyu mpenzi wangu huwa yuapenda nini katika pale kitandani kabla hamjafanya nini, hamjaanza lile tendo la ndoa. Tumeelewana wanaume? Msiwe mnakimbilia lile tendo kabla huyu mwanamke hajafikia pale mahali kileleni, yani hajafikia pale mahali pa kusema wewe umemfurahisha leo ama wewe umemgusa pale mahali ambapo alikuwa anataka. Wanawake wengi wakati ule ambao amemaliza damu ama wakati yuko karibu na damu, huyo mwanamke huwa ako na hisia zingine za juu sana na huwa yuataka kutoka. Hapo ndo wakati ambao unaweza kupata mimba ama usipate mimba, kwa sababu hisia zake ziko juu. Na sperm za mwanaume zinakaa 5 days, nafikiri kitu kama hicho. So, kwa mfano huyo mwanamke amekuita, umemfikia pale mahali, inatakikana umridhishe kwa sababu mwili wake uko moto. Anahitaji kuingiwa, na si kuingiwa tu, ni lazima umtayarishe kimapenzi, umtayarishe kitendo. So wakati ule ambao utakuwa uko naye huyo mwanamke na umeona amekupeleka spoti ya kwanza, pengine titi la kwanza ili la upande wa kushoto, ama pengine amekupeleka kwa titi la lingine. Kila mtu ako na hisia katika haya matiti, kila mwanamke ako na hisia in between tofauti, lakini titi la mkono wa kushoto liko na hisia tofauti na titi la mkono wa kulia liko na hisia tofauti. Inategemea ni wapi ambao hisia zake zinakuwa ziko juu zaidi ili anazalisha pale maji, kule chini maji. Usiwahi kumtomba mwanamke kama hana maji pale ndani. Kwanza, atakuwa hasikii raha. Pili, utakuwa unamuumiza. Tatu, atakuwa anakuona wewe kama bwege. Siri, atakuona wewe kama bwege. Wewe ingia tu, utoke uende zako. Hujamridhisha. Na akitoka hapo, ni lazima ataenda kwa mwanamume mwingine aende akamridhishe. Na ndio naona siku hizi pia wanawake wameanza tabia za kufanya nini, za kuingia kwa wanawake wenzao. Kwa sababu imekuwa wanawake wenzao wanajua haya maneno zaidi kuliko wanaume. So be careful. Wanaume, mkuwe mko chonjo. Lazima umjue bibi yako yuapenda nini. Ni lazima ujue bibi yako yuataka nini kwako wewe katika hali ya tendo la ndoa. Achana na mahitaji ya pesa na nini na nini baadaye. Tendo la ndoa ndo ni muhimu. Ndio nasikia, "Huyu ni mwanamume gani? Mwanamume bwege huyu, mwanamume masuruali." Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hamtimizii yule mwanamke pale kitandani. Tumeelewana? Unaweza kuwa uko na pesa yako ile kubwa, unampatia huu bibi, unaona kama unamridhisha na upande wa pesa, lakini akili yake inamtuma ni pale. Hujamshughulikia pale chini. Karibuni tena katika channel yangu, tutaongea. Na kwa wale ambao ni wageni, mnahitaji namba yangu maybe ni 35606130. Hiyo ndio ni namba yangu ya huku niliko. So unaanza na +973, +973 35 60 61 30.
Hiyo ni namba yangu ya nchi yenye niko. Karibuni tena kwa wale ambao mtakuwa mna maswali, mawasiliano ya kutaka kujua undani zaidi, then tutaongea zaidi ya hapo. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana na support, naomba support yenu zaidi katika chaneli yangu tafadhalini. So zaidi ya hapo tutakutana tena wakati mwingine. Bye.